Benzi. Kitu gani una enjoy kuitwa Chidi Benzi, Chidi Benzino au Rashid?
Yeah. Vyovyote na enjoy.
Mwenye Dar es Salaam yake.
Hapo sawa, hapo sawa.
Nimependa
Mandonga nikutana naye mwenye Dar es Salaam. Wewe ndio mwenye Dar es Salaam, mwenye Dar es Salaam baba, kuna mkoa mkoa.
Au sio?
Ya, sema naheshimu sana vyote.
Au sio?
Ya, naheshimu vyote, vyote.
Yeah, Chidi wewe ni moja kati ya wasanii ambao mimi nawakubali sana.
Ndio.
Una discipline, unaelewa namna ya kumjenga mtu, au sio bana?
Kabisa.
Na unajua nini ambacho unatakiwa ujibu hasa unapokuwa
Acha kuchati babu. Vipi? Aha.
Oni.
Aha. Na twende, aha.
Yeah, napenda the way ambavyo unavyo encourage na mtu anavyokufuata.
Yeah.
By the way, nilikuwa na Nico Track jana.
Oh, my brother.
Umeona, nikamwambia brother Nico naenda kupiga story na Chidi.
Yeah, my brother. Yeah.
Akasema unajua unaenda kuongea na mtu gani?
Niko bwana. Ah, kaka yetu. Au unasemaje? Ah, kabisa, kabisa, kabisa brother yetu kabisa. Niko track.
Kwa nini alinipa hiyo attention? Akasema Msiri, unajua unaenda kuongea na mtu wa design gani? Nikamwambia mimi naelewa.
Kwanza unajua ukitoka kwenye vizazi vya huko vya nyuma, vya Joseph Kusaga, vya Bonny Love, vya nani, vya nani, so unakuja unakutana na Nico Track.
Nico Track.
Lakini watu hawajui.
Okay.
Yeah, niko sana. Tena kaafu niko kawasaidia watu wengi bila watu kujua.
Okay.
Yaani katika DJ ambaye kawasaidia watu wengi, yani kapiga ngoma za watu wengi, anazipiga, anazipromote, anazipromote, afu bila watu kujua, kumpa mia, ni Nico Track.
Nico Track.
Yeah, na mimi tuko familia, unajua sisi tuko familia. Kuna Dully Sykes.
Yeah.
Yeah, nice one.
Brother vile, yeah. Wako wanasikiza kipindi sasa hivi.
Yes. Yes. Kwa hiyo Dully Sykes ni brother yangu sana, afu nampenda sana, tunapendana sana. Kwa hiyo yeah, kanyoka na afu kuna ile unajua kanyoka huko mambo yenu sawa, lakini mimi ni brother ambaye ni family, mama yake.
Kanyoka sana Dully. Sure.
So mimi ni mama yake Dully, ni mama yangu kabisa, mama very strong. Ndo najiulizaga unatoaga vipi hizi tuzo za sijui malikia nini nini si mnaita. Yeah, wale ndo mama zetu sasa ndio wape hizo tuzo. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo Nico Track ipo kwenye line hiyo ya family huku sasa.
Okay.
Yani kuna sisi family ambao hatudanganyani, si umenielewa? Huku niko huku, mimi huku, Shetta huku nini, umeelewa? Yani tuko wengi yani. Yeah, umeelewa?
Hadi kawa meya ndugu yetu. Kaondoka. Shetta, yeah, shout out kwake.
Shetta sio kaondoka, kaondoka ndo nini?
Yaani kaenda
Umesijaelewa kaondoka umemaanisha nini?
kuondoka maana yake
No, hajaondoka walai, hajafanya chochote, ila ni mea.
Ni meya wa Dar es Salaam.
Na heshima yake ni hiyo, na tunamuombea pia.
Sure.
Unajua kuna ile unakuwa kitu afu watu wana lakini sisi tunamuombea pia, na ndo mea wetu. Yaani ukileta miusho, yani maana yake unaleta miusho wewe.
Sure.
Sawa bana, tumuheshimu na anafanya vizuri. Unaona eti sio kinyemi. Yeah, unaona Shetta anafanya vizuri, mimi binafsi naona anafanya vizuri.
Yeah, sure.
Katoka ameingia na timu yake, maana lazima ana timu yake, anafanya vizuri naovoona mimi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mambo hayaendi vibaya. Saa zingine mama si wazee si nani, miusho tu bana.
Sawa.
Yeah.
Brother Chidi, watu wengi wanakujua kupitia mafanikio na changamoto zako za wazi. Ni jambo gani la ndani kabisa ambalo watu hawalijui lilokubadilisha kama mwanaume na kama msanii?
Nampenda mamangu kuliko kitu chochote duniani.
Yeah, we love it. Yeah, sure.
Yes, nampenda sana mamangu, na hata ndugu zangu wanajua inapofika hapo jamaa kidogo ana change.
Sure.
Ndio maana naona interviews sehemu zingine, jamaa mbona kama kalewa, jamaa nini, no, unanichanganya tu, unajua ukiniuliza mamangu, umeelewa eh? Kwa nampenda mamangu kuliko chochote, then nawapenda watu wangu kuliko chochote kabisa.
Sure.
No, niko nao wadogo zangu tena, maana unajua kusema wadogo haina heshima, lakini wadogo zangu pia nawapenda kuliko kitu chochote.
Sure.
Kwa hiyo unavyowapenda wao wanakuona da. Unajua saa zingine watu wanakuona bwana, wana discuss Jana jamaa amefanya hivi jana.
Mm.
Ngoja twende.
Mm.
Tukamfuata. Yaani nawapenda sana sana. Na wananionyesha kitu kiko kabisa kabisa.
Mm. Love ya kutosha. Mm.
Nisingeweza.
Sure.
Nao mimi nisingeweza. Hizi ma interview manini.
Yeah.
Wao sasa umeona.
Mm.
Unakufuata bwana.
Tuna jambo fulani.
Unajua leo hivi na hivi.
Mm.
Leo yes.
Mm.
Kwa hiyo love cha ndani ndio hicho. Nampenda sana mamangu.
Mm.
Babangu nampenda kwa sababu yupo na Abdalla Mohamed na ndio maana nimemchora Makwilo, lakini hawa watu wangu hawa niliokuwa nao, yes, wameamua tu, sijui wamefanyaje, wameamua tu kwa bwana, tuko na brother na tuko na jamaa tunaye.
Makwilo. Sawa sawa. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo love ni hiyo.
Sawa.
Yes.
Kwa uzoefu wako ni uongo gani mkubwa ambao vijana wanaamini kuhusu umaarufu na maisha ya msanii?
Pesa.
How?
Si watu wanadanganya kuhusu pesa. Kuna mtu ana shida kinoma lakini pesa hana, afu anadanganya kama yeye maarufu. Acheka eti yule. Hajui hilo. Pesa.
King Kong, La Familia.
Ya, kuna watu wasikiza au maarufu.
Yeah. Mm.
Kuna watu wana pesa.
Yeah, sure.
Alafu kuna watu hawana.
Mm.
Maskini wanahangaika tu.
Mm.
Posti posti vitu hawana.
Mm.
Na hii kuna watu wana pesa.
Kwenye mziki wewe.
Siwezi tu kuwataja na yeye kwa muziki.
Mm.
Nao kuna watu wana pesa. Yeah, vijana wapo, wana pesa, wapo.
Mm.
Namba 1 wetu, namba 2 wetu, namba 3 wana hela.
Mm.
Lakini hao wengine maskini wanadanganya tu, pesa hawana. Wanakopa si nini, wanakopa nini. Yaani anyway, ni hivyo swali nafikiri nimelimaliza.
Mm.
Yeah.
Sawa. Mi nataka kufahamu kitu kimoja. Taja watu walioshiriki kumtoa Chid Benz ambao unatamani ulipe fadhila zao.
Mamangu wa pili, wa tatu mamangu, wa nne mamangu, wa tano mamangu, wa sita mamangu, wa saba mamangu, wa nane mamangu, wa tisa mamangu, wa 10 mamangu.
Mm. Mm. Na unatamani kulipa fadhila.
Na siwezi kashenda zake.
Na we rest in peace mama.
Yani time nazingua, kwa hiyo ndio maana nimemwambia umeelewa maana ya family.
Mm. Yeah.
Sasa hao wanajua
Mm.
sisi tupo.
Sawa.
Ndio
Nakubali.
sijui kama tutagombana hivi, tutagombana? Oya. Oya, baadaye tutagombana Omi.
Oh, midadi.
Tekijeni, tutagombana.
Omi, mambo vipi? Kama kawa.
Ajifanya ongei bisho huyu, unamuona?
Tulia ba, interview ya kwako. Wewe unatakiwa uongee.
Ya kwangu vipi? Kwani wewe nani? Kwani wewe
Wewe si ndo meneja mwenyewe?
Ah, alafu kwani unaniita meneja?
eti kwa nini sima muitaga meneja?
Mimi sio meneja.
Bwana hao sikiliza, hao sio mameneja.
Yeah. Manager manake nini Chidi?
Nimekwambia managing, yeah, you're right, lakini pia sawa.
Yeah. Yeah.
Sawa pia Omari.
Yeah.
Ni sawa. Wana manage.
Yeah, wana manage.
Yeah, ni sawa kabisa, ni sawa.
Yeah. For real.
Wote hawa.
Mm.
Mjinga mwingine yule kule hataki kuonekana kwenye kamera.
Hivi Chidi, ni kipindi gani katika mziki kilikuwa cha neema na ni kipindi gani kilikuwa cha dhiki na msoto katika maisha yako ya mziki?
Hakuna kipindi cha msoto.
Mm.
Yeah, naona tu love tu, naona maisha tu, naishi. Mna msoto.
Mm.
Kwa sababu hakuna mtu alikuita kwenye mziki. So
Hujaandikiwa barua.
bwana, tunakuomba bwana Rashidi Abdalla Makwiro uje uwe Chidi Benz. So you got my point. Kwa hiyo hamna msoto.
Mm.
Msoto yani, mambo hayo ya, yani maana yake kwa swali uliouliza hakuna msoto.
Mm. Mm.
But kipindi cha neema ni vile unavyopata watu.
Mm.
Yeah. Kama hawa mfano unaona.
Mm.
Yeah, kwa zamani mlikuwa unaona hawa.
Hapana.
Sasa hawa ndio wanakuonyesha sisi sasa.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo hakuna msoto na love, niko na watu wangu, tuna love, tuko sawa kabisa.
Chidi ni miongoni mwa wasanii ambao umefanya vitu vikubwa sana katika mziki wa bongo sasa wa hip hop. Na mimi nakumbuka wewe ndio msanii wa kwanza kuanzisha show yako Chid Benz Show. I swear ilikuwa ni number one show kwangu.
Yeah.
Na kupitia Chid Benz Show ndo tulitambulishwa mashallah. Kama tunakumbuka.
No, umekosea.
Mhm.
Mashallah baadaye sana. Mkataba uliisha kule nikapotea kidogo, Mashallah ikaja baadaye sana.
Mm. Mm. Kaja baadaye.
Lakini bado uko kwenye point kwamba kutoka pale ndo ukaleta Mashallah.
Mm. Mhm.
Yeah, hapo uko sawa.
Yeah, sure.
Yeah.
Kuanzisha kwa ile show yako ilikuwaje kuwaje mpaka ukastisha?
Sasa hii hatuwezi kuongelea, ni kampuni nyingine na hapa ni nyinyi ni kampuni nyingine.
Okay. Sawa sawa.
Hiyo baadaye italeta shida kwa sababu yeah, hivyo.
Sawa sawa. Kipindi chenu ambacho mlikuwa mna Mnafanya sasa ile uko kwenye peak na washikaji wengine. Kulikuwa kuna ile kasumba nasikia kwa mshushe huyu, mpandishe huyu, mshushe huyu, mpandishe huyu. Wewe ilikukuta ile situation?
Haikunikuta kwa sababu sijawahi kushushwa na kupandishwa. Yaani mimi sijui hiyo kwamba watu, but sisi pia tuna mambo mengi mengi sana. Yeah, mambo mengi mengi sana. Kama tungepunguza mambo mengi mengi, watu wangesogea sana. Lakini hata hao ambao wanasogea wanasogea kwa tabu sana. Kwanza hawajasogea. Unajua kuna ile kusogea. Alafu unajua bwana wewe hujulikani bwana Chenzo, wewe unatutesa tu hapa nyumbani. Si unaelewa?
Sure.
Nyumbani hapo wanatutesa. Hapa noma. Hapo unatuingilia na nini, unatuingilia na nini, unatuvalia meno, unatuvalia nini, unatuvalia sikitopu imekaa humu. Nini, hiyo unatutesa. Lakini wewe hujulikani, ile hujaenda bwana. Kwa hivyo ingekuwa kuanzia mwanzo kule wanavyojengwa watu. You know, the Ready JDs, the Stara Thomas, the Banana Zorros, and kule nyuma, the KSD, huko nyuma wangejengwa wale masista zetu na mabrother zetu, nao nafikiri tungekuwa tuna kama watu watano, sita, saba hivi. Sababu sasa hivi hatuna yoyote.
Yeah, sure.
You got my point? Kwa hiyo zingejengwa kule the Saida Karoli's, umeelewa? Sijui uko nyuma, umeelewa eh? Yeah, kwa hiyo lakini sasa hatuna hizo. Watu wamewazingua wale wote. Hao wote wanapigana maisha yao nao.
Yeah, sure.
Sio kama wana shida. Wote wanahangaika maisha nao. JD anahangaika mambo yake, Stara yuko na maisha yake, sijui Banana yuko na mambo yake na mabendi yake, na nani yuko na, lakini wale kule tungeanza kule nao tungepata hawa wawili watatu wanne. Sijajua, lakini labda Mbosso labda akaitwa tuzo gani? Labda mfano labda mimi labda sijui, mimi najua sifuatilii sana vitu. Kuna tuzo?
I know.
Lakini umeona anaimba sana. Ndio maana nimemtaja. Mimi sitaji mtu nao.
Yeah, sure.
So wangeanzia kule. Hata hawa wa sasa hivi wangekuwa brother vipi, sister vipi, good. Lakini sasa hivi brother vipi akuchola tu.
Sure.
Sasa na mimi na mapene, una chochote, una mpango wote, umekutana tuna. So wangeanzia kule nyuma kujenga hao na kutajia hao. Yeah, nao wangekuwa wakubwa wale. Kwa sababu kuna nchi za wenzetu tu na wasanii wakubwa sana. Na hawajachukua matuzo hivyo ya ajabu. Sio kwamba itaenda Grammys wapi, but unamwangalia unaona jamaa mkubwa sana. Kisa si hatujaweka hao kina nakutajia. Yeah, mfano Banana Zorro.
Bizoo.
Yeah, why mnamuona, you know what I mean? Na kaza zake bati tu. Yalonikuta amenikuta, hamna noma, naendelea na mambo yangu na maisha yangu, muziki unaenda. Lakini tutakiwa tujenge wale.
Sure.
Yeah.
Safi. Sasa hivi msanii anapimwa kwa ukubwa. Msanii anapimwa ukubwa kwa namba na kuuza mtandaoni. Zamani msanii alipimwa kwa ukubwa na vitu gani?
Sijajua walikuwa wanapima kwa vitu gani. So mimi kwa sipimi. But wapo watu wanaimba, watu wapo wakubwa, watu wapo wanaimba, watu wapo wako. Unajua kuna watu feki na tunawajua.
Sure.
Sijui kama mnawajua, mimi nawajua. Najua feki wale. Watengenezwa, unamwandikia, unamfanyia hivi, feki. Alafu kuna watu wanaimba pia, wana vipaji. Haiwezekani Chidi Benz peke yake ndio ana kipaji. Basi muziki singeimba peke yangu Tanzania. Nope. Kuna watu wanaimba. Alikiba anaimba pia sana. Yeah. Kwa hiyo kuna watu wanaimba. Saida Karoli anaimba sana. Yeah. Alichoki. No?
Mzee wa farasi.
Stara. Unaona, Badi Bakule.
Mm.
Yaani unajua
Noma.
noma. Alafu kuna mtu bendi vile vile, bana mimi usho. Sio sio natoka hapa, chukua time. Banza Stone.
Rest in peace.
Wa. Namba moja.
Na ulifanya naye kazi wewe.
Haijalishi nimefanya kazi, nimeimba na wote hao.
Khadija Kopa.
Mm.
Sio na watu nakutajia.
Yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo wengine wapo wengi, ila umenielewa sijui kwa ukubwa, sijui unaniuliza ukubwa vipi, but hao ndo wakubwa.
Mm. Nakuelewa. Mm.
Yeah, sababu huwezi unajua Bi Kidude hatuwezi kumtaja sana. Mimi sijamsikiza Bi Kidude sana, nisiongope.
Mm.
Right? Yeah, yani umri wangu na Bi Kidude mimi sijamsikiza sana.
Mm.
Yeah, umeona majina nakutajia.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kuna wakubwa hao. Kuna Bichuka.
Mm.
Kuna shughuli nakutajia hiyo.
Oh, noma.
TX Moshi William.
Mm.
Yaani hao unajua bwana huyu ukimleta leo kwa mama mzee samani, naomba leo turekodi dude. Atakwambia unapigaje hiyo? Sasa jua sawa hii bwana mzee, bwana tunapiga hivi. Unaambia okay, naingia hapo. Unaambia unaingia hapa? Unaambia unaingia, naingia. Yaani wale ni hao ndo wakubwa. Si umeelewa?
Yeah, sure.
Sasa sijui nyinyi ukubwa mnapimaje kwa mitandao? Kwa sababu hao unakuta hata akaunti hana.
Au hata nani hana kaka.
Lakini anaimba sana.
Lakini balaa.
Mm. Sasa hivi ukubwa unaupima kwa mitandao.
Oyoyoyo, kubwa sasa hivi mitandao na vijana
Mm. Namba, official viewers
Kwa mtu akiwa na viewers
una viewers mali milioni 33 ndo noma.
ngapi? Eh. Yeah.
We.
basi watuulize sisi ambao tunakaa ma studio.
Eti.
Eh.
Yaani umwache Bichuka.
Eh.
Wewe noma vipi?
Sawa.
Kwa hiyo umeelewa sijui nyinyi mnapimaje ukubwa?
Mm.
Wakubwa hao wako wakubwa.
Mm.
Na ukubwa kuimba.
Mm.
Unajua lazima tuelewane.
Mhm.
Hawa watu wengine wana watu wengi, ma comment nini, sio waimbaji kabisa wengine.
Mm.
Kabisa, naomba niseme leo, nasema sio waimbaji kabisa. Feki, mtu alichukuliwa kama utafanya hivi naweza, utaweza kufanya hivi naweza, utapaka rangi pinki wewe utaweza, utavaa kesho suruali ya kijani na shati ya njano naweza, utakupiga photoshoot naweza, alafu kesho utakuja ghetto naweza.
Na wigi.
Kwa hiyo nini unacheka? Yule anacheka kaamua tu. Ala, ama yeah, lazima tuambie watu utakuja je, oya kesho mjengoni basi saa tatu tatu.
Yeah, of course lazima tuachane. Mm.
Naweza? Naweza.
Utaweza.
Star. Na mtu mnamwamini kabisa nyinyi.
Mm.
Star kabisa naimba na mahits, madude yanapigwa naimba.
Mm.
Lakini wapo watu wanaimba
Sana.
Mm. Sawa.
sana, asante. Sana kabisa.
Mm. Sure.
Unajua hii hata Yusuf anaimba sana.
Ah, yule hatari yule.
Na najaribu kujua hapa akili yangu inasoma olo.
Ni kweli kwa ukitaja ni misondo tu. King Kong ndani ya nyumba, mpenzi msikilizaji, Chidi Benz La Familia. Sasa Chidi, mi nataka umenitajia hapo watu ambao wana uwezo, na ni kweli kabisa wana uwezo mkubwa sana wa kuimba na walikuwa ni mafundi, au sio bana?
Yeah.
Na mimi nilikuwa natamani kwa sasa hivi generation ambayo ilikuwepo, unaweza kunitajia wasanii watano ambao unasema kabisa hawa noma.
Oh, now?
Nao.
You're tricky to me. Now tricky. Hiyo swali hilo tricky. Kwangu mimi hilo.
Au unawakubali si brother?
Kwa sasa hivi.
Sasa hivi ambao unakubali. Kuanzia hata wakina enzi zenu hadi sasa hivi, wataje tu watu ambao unawakubali.
Sasa mimi enzi zenu unajua mimi nitarudi nyuma. Kwa hiyo nitakwambia Dully Sykes, Bushoke, Banana Zorro. Nitamaliza.
Na kwa sababu zipi?
Lakini sasa ukija hapa, yeah, Ali K.
Alikiba.
Yeah, Ali anaimba bwana. Tuachane mambo hayo. Kama kuna mtu atanichukia mimi bwana kwa ajili ya Ali K, bwana mimi anichukie.
Mm.
I'm sorry man, Ali anaimba.
Mm.
Then wanafuata wengine. Nasibu anaimba sana.
Mm.
Alafu pia ni mpiganaji ambaye haangalii chochote zaidi ya kupigana.
Mm.
Si umeelewa?
Chidi Benz.
Yeye hataki kusikia chochote.
Mm. Mm.
Yeye anapigana.
Mm.
Very nice. Mbosso.
Mhm.
Very, very nice.
Mm.
Mwingine nani? Mario pia. Very nice. Harmonize pia. Very nice. Yeah. Mwingine nani? Kwa hawa Mwingine nani hapo? Hapo mwingine sasa mimi hebu nisikumbushe. Magoma gani nasikilizaga jamani? Nani? Yeah, Jay Melody. Jay ana staili yake tu. Utajua mwenyewe lakini ana staili yake. Yeah, yeye ndio utajua mwenyewe. Lakini ana staili yake. Very nice. Mwingine nani sijui. Sijui hao wengine. Sijui labda sijui alobaki.
Aslay Mbosso.
Mbosso nishataja.
Aslay.
Aslay kabisa. Oh, yeah. Aslay chuma.
Aslay fundi kabisa.
Aslay itakiwa nimtaje mwanzo alafu nafikiri. Hayuko kwenye listi ya watu 7. Yeye anaanzia mwanzo.
Yeah, au vipi?
Oh, Aslay chuma. Mwingine?
Hivi Christian Bella ni generation.
Bella unajua sio kwetu.
Ila na uraia sasa hivi.
Ngoja kwanza bana, uraia nani kakupa wewe?
Na ngoja baba, na ngoja, na ngoja.
Sikia, Bella sio kwetu. Ndio nilikuwa unajua muda wote nafikiria Bella. Lakini naona sio kwetu. Ukisema kwa swali lake Omar, si ndio au nimekosea Said?
Iko sawa.
Kwa swali lake wa sasa hivi hao wanakutajia. But ukisema waimbaji hao nawafuta wote kwanza. Sasa naanza kurudi tena nyuma. Oh, Bella hatari. Bella, Bella.
Ah, bila mashine nyingine.
Ah, Bella, sio unaelewa point yangu?
Yeah, nakuelewa vizuri.
Yeah. Ukiacha hao kwa sababu unajua sasa hivi, kwa sasa hivi naona dunia yetu mimi naona ni
Sijasikia ukitaja mdada.
mdada.
Kuna Mwasiti, Maua Sama.
Yeah, Mwasi hajaniuliza huko mali.
Maua.
Hajaenda kwa wanawake wa vijana.
Nimekuuliza sasa hivi.
Oh, nataka
Hivi sasa hivi kwa hao wadada nani labda Maua.
wamesiza. Maua anaimba sana. Mwasiti anaimba sana. Unajua hao wanaimba sana.
Ndio.
Lakini haimaanishi eti ndio wanatamba sasa hivi. Ah, Nandy, Zuchu Zazi. Zuchu Zazi kabisa. Umeelewa? Yaani Zuchu Zazi sawa, hata kama Mwenyezi Mungu kamjalia na mafanikio, lakini pia anaimba.
Sana.
Unajua lazima uelewe. Kuna mtu kapata mafanikio lakini meushu. Wapo tunawajua. Ana miela kibao nini anachoposti lakini meushu nakujua. Kwa hiyo unajua miela yako itaisha tu miaka 3, 4, 5 utakaa chini. Lakini sasa mtu kama Zuchu, Zuchu anaimba. Nandy au wanaimba. So umeelewa?
Sure.
Yes, yani Nandy mbali ya mafanikio pia anaimba sana. Zuchu pia anaimba sana.
Anaimba sana.
Maua anaimba sana. Cha Maua mimi nimeimba naye. Nimemuona anavyoimba. Nikagundua huyu anaimba hivi. Yaani anaimba hapo hapo. So umeelewa? Kwa hiyo wasanii wapo. Yani hatuwezi kuwa wote tuko real. Lazima fake wawepo, but kuna hao watu wanaimba. Hao wao wanaimba kabisa. Hao wamekutaja. Oh, wa kike usema? Oh, hao wanaimba.
Hao wanaimba, hao ni moto kote mbali, sio?
Hao moto.
Ulifanyaga ngoma fulani hivi na mwanadada Kaylin.
Jacqueline Ntuyabaliwe anaitwa.
Jacqueline Ntuyabaliwe.
Jacqueline Ntuyabaliwe.
Ntuyabaliwe. Ushawahi kukutana naye tena?
Sijakutana na Jacqueline, lakini sio kitu cha mimi kuhusu kukutana na Jacqueline.
Okay.
Tuna urafiki pia wa pembeni ambao yes, kwa hiyo kwanza mimi namrespect na mheshimu sana.
Sana.
And sio pia sana wa kuongelewa. Navyoona mimi, sijui mnaonaje?
Ndio hivyo hivyo. Ndio hivyo.
Jacqueline kwanza hataki. Ya navyojua mimi, sijui labda nalopoka, naongea sana. Unajua sometimes tunaongea sana, lakini anavyojua akiona najua yes, that's Chidi.
Yeah.
Hataki mambo ya kuongelewa ongelewa sana, hataki. Jacqueline hataki.
Sure.
Alafu yes, yani hataki. Kifupi hataki.
Sure.
Hataki.
Ah, haina noma Chidi. Bana, tuko na Chidi Benz leo akaja kutambulisha ngoma yake ya Mchaka Mchaka.
Chaka.
Au vipi? Bonge moja la msondo.
Yeah.
Unajua bana, msondo huu nimeusikiliza mara kibao sana, nasema King Kong hazeeki. Yaani
Alasi zeki vipi sasa?
unajua kuna watu Chidi ni wasanii. Umeshanielewa, alafu kuna Chidi. Yaani kuna wasanii alafu kuna Chidi. Na mimi inanikumbusha mbali kipindi hiko, wewe kila collab ulikuwa ukifanya inaenda, kila kitu ukikifanya kinaondoka. Kwa hiyo mimi sio mgeni kwa hichi ambacho ulichokifanya.
Yeah. Asa mchaka mchaka unajua mimi kwa siipendi.
Acha.
Hawa jamaa.
Kuna kolabo moja hivi na wateja ile.
Nonini hapo?
Niacha kabla, acha nimalize.
Mwanae Nonini wewe?
Sasa umeelewa bwana?
Eh.
Mchaka mchaka mimi nilikuwa siipendi.
Mhm.
Yaani naipenda lakini inaniumiza.
Mm. Why?
Hawa sasa.
Mm.
Bwana tunaanza na mchaka mchaka kwanza.
Okay.
Alafu tutapigana, tutajua tutapopigana si wenyewe next.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi nia yetu
Mm.
ni kuleta tu noma.
Noma.
Hii mimi nilikuwa sipendi.
Mm.
Na hata sikujua kaitachaguliwa hii.
Okay.
Lakini hawa sana bwana mkubwa mama hii kwanza, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo tumeanza na hiyo mchaka mchaka.
Mm.
Alafu pia imekaa kwenye jina kwamba mchaka mchaka maana yake mbio.
Mm.
Kwa hiyo bwana tuanze na hii.
Mm.
Alafu taratibu taratibu tutaweka sawa, utakaa vizuri, utakaa poa, utafanya hivi, then tutakuja next.
Mm. Mm.
Ila tuanze na huyu mjomba na huyo nafikiri sio mbaya, sio mbaya.
Mm. Mm. Sure.
Mchaka mchaka kuna wale wa marathon wale.
Sio mbaya.
Mm.
Hawajakutafuta?
Marathon hizo kukimbia kimbia.
No. Mm.
Hawajakutafuta.
Wengi wanafiki.
Inabidi
Wanafiki, wanafiki. Mameneja walisimama simama huko marathon, wanafiki.
marathon.
Vyeusi.
Nakuta mtoto gani sisi siku uliwahi kumpiga kibao yako, siwezi. Lakini ndio ilikuwa mchaka.
Hao sio mabosi.
No, I mean ilikuwa now simple. Brother, let's go. Right?
Mm.
Lakini sasa unakuta wengi wengi wanafiki wanafiki hapa. Ila wapo real.
Mm.
Wapo real ambao najua watatupigia bwana, si mchaka mchaka, njoo bwana Morogoro bwana.
Mchaka mchaka.
Mm.
Njoo Tanga bwana tunaenda. Njoo. Lakini wengine wengi wanafiki. Unajua Omari hujui kitu. Watu waliokaa kaa hapa katikati ndio wajinga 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 wajinga. Lakini wangeweza kusema bwana no. Hii tunafanya hivi. Umeelewa? Sababu sasa unamhitaji mtu anakuimbia my baby afu mimi namchaka mchaka afu kwenye marathon.
Kwenye marathon. Yaani marathon ilibidi wakuite wewe.
Mchaka mchaka.
Mchaka mchaka.
Afu unamuita mtu akuimbia my baby my love.
Of course. Tunategemea hiyo pia. Tunategemea kwenye marathon tunategemea hiyo.
My baby my love Valentine Days huko wapi maklabu huko, sio marathon.
Yeah. Sio kwenye marathon.
Marathon si tumesema mchaka mchaka.
Mchaka mchaka.
Kwa hiyo wapo, najua wako brothers and sisters.
Simu zitaita najua.
Zitaita.
Mm.
Hatulazimi no, lakini umeelewa point yangu.
Yeah.
Sio kwamba tumekaa hapa tu promote jamani tupigieni watu wa mchaka mchaka, sitaki. Mimi sitaki.
Sawa, Chidi, mimi
Ila tu wao simu
Waone.
nimevutiwa sana na hii video.
zitaita.
Ni video ambayo creativity imefanyika kubwa, au sio bana? Ndani umeng'aa vizuri au vipi?
Walai.
Noma sana mwanangu, bonge moja ya chupa. Lakini inanikumbusha kuna project zako kama tatu nne hivi zilikuwa kubwa sana. Moja ulifanya na Diamond pamoja na Kibajaji. Nikisema Kibajaji unamkumbuka AY, au sio? Ulikuwa Bajaji
Bajajini sio kibajaji. Oh, umechanganya. Oh, ambaye ni Isaya.
ambayo ni Isaya au vipi?
Yeah. That's my brother. Yeah.
Nyingine ukaja ukafanya pia na ile ambayo na Diamond pia ambayo mliintroduce Mwanza, lakini tulitarajia kuona video zake kubwa ambazo
Why inakuwaga maswali mengi sana kuhusu Diamond? Why?
video nazungumzia katika upande wa video kwa sababu umeshafanya naye kazi.
No, why yani why Diamond sana? Cause me Diamond unajua ni my brother.
Okay.
Lakini haimaanishi kila nikija kwenye interview lazima niongelee Diamond. Yeah, hata mwenyewe atanichoka tu na vipi baba, mbona mimi sikuongeleagi? Sitaki bwana.
Nazungumzia video.
No, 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 no. No, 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 no. Why every day Diamond? Why? Why why? Msiniweke huko cause sitaki tujajiane mimi na yeye. Sio, umeelewa?
Yeah.
Kama nakosea. Sitaki kama bwana vipi babu? Kwa sababu ana mama yake, ana familia. Huyu Chidi vipi? Sitaki bwana. Sitaki kumwongelea, hana tatizo lolote, hana noma yoyote. He's very good. He's my brother. Sisi tuna love ya tofauti kabisa. Kwa hiyo nikisema nimuongelee sana nitakuwa nachanganya.
Okay.
Usisahau nimeenda soba na yeye ndo alichangia. Sorry, alichangia mapene. Kwa hiyo we brothers. Lakini sasa why inakuwaga lazima ije Diamond? Kwa nini collab zingine usiongelee? No, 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 no. Why?
Okay, sawa.
Na yani kuna the way na mheshimu.
Mimi
Sitaki niongee sana kuhusu yeye. Kwamba kuna the way yeye mwenyewe anajua tunaheshimiana.
Sure.
Umeelewa eh? Kwamba your brother kuna the way tunaheshimiana. Na nikisema kuhusu yeye namaanisha najua yeye anaangalia. Yeah, kwamba najua nimuelewa hapa brother. Kwa hiyo isiwe sana Diamond please.
King Kong.
Yeah.
Nakuelewa mzee wangu.
Bwana umependeza lakini nilivyofunga hiyo. Una swali?
Amina swali shehe. Omi anaelewa.
Wallahi. Omi ndio nani mimi?
Mwanangu sana huyo.
Huyu.
Tunakutana naye masjid.
Mimi naongea mimi na wewe unasema Omi tena.
Ushahidi.
Ushahidi gani? Una swali naye?
Wakati nataka masjid.
Msikiti gani? Ala, ukimaliza kucheka nijibu.
Sawa, mimi bwana, mimi okay, nishamaliza.
Nakusubiri ukimaliza kucheka. Msikiti gani unaswali wewe na huyu? Eti wewe mnaswali naye wapi?
Msikiti fulani.
Mabisho hii mabisho wetu.
Kwa mimi hujaamini.
Sema safi sana, umependeza sana.
Shukrani sana brother.
Yeah.
Mwanao profesa kesho
Sio mwanangu, brother. Yeah.
brother au vipi? Kesho kutwa anafanya show yake hapo Mei Mosi akiwa na Sugu.
Tunaenda? Tunaenda. Yes, tunaenda. Mimi naenda. Mimi ndio nilikuwa namfanyia backup yule.
Yeah.
Nashangaa lakini tunaenda.
Lazima uwepo pale.
Lazima tunaenda. Omari sasa tunaenda.
Lazima my brother.
Tunaenda. Eti Saidi. Tunaenda.
Na mimi pia nitakuwepo.
Tunaenda. Afadhali twendeni wote.
Nitakuwepo nitakusupport.
Unajua naona watu wanaongea kuhusu profesa, but msiongee sana. Just is a legendary. Sawa bwana.
Sure.
Legendary ambaye kama kaamua kufanya show na nyuma yake yupo legendary kabla ya Profesa Joseph Mbilinyi, si ndio bwana? Kwa hiyo si tusiende kwa nini? Si umenielewa? Ndio maana nilisema kuna kauli moja nilisema sehemu, wasanii wote ambao watakuwa town, sorry, watakuwa town, twendeni pale. Alafu sio lazima eti profesa aimbe piga makofi peke yake, Chege aingie pale, umeelewa bwana? Putum tum pum tum putum tum tum putum pum tum tum pum tum pum, unapanda Chege anaingia nani anaingia nani na wasanii, yani wana backup tunakupigia, unaweza but tunakupigia backups, umeelewa sio?
Sure.
Tunakuja yani stage pale, yani itakuwa bonge la show, sio? Umenielewa eh? Wasanii wote tunahitajika tuwepo pale, umeelewa eh?
Sure.
Usisahau pia mtu kama Inspector Harun pia anahitaji pia show kama ile pia, alafu bichi pia na watu tajaa kuliko hata, umeelewa?
Hata Chidi Benz pia inahitajika show kama hiyo.
Mimi bado, oh no, mimi bado, mimi mimi bado, mimi bado, but sijaelewa tuna promote ile show hapa, tunaongelea nini hapa?
Chidi, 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 Chidi.
Mimi sijaelewa.
Nimekwambia mwanao ana show, brother, umesema brother ana show kesho kutwa.
Sio mwanangu, nimekwambia brother, sio mwanangu. Oh yeah. Kwa hiyo wasanii wote tuwepo kwa love ya bro.
Yeah.
Hapo katikati amepata matatizo, ameumwa na yuko sawa nao, anaweza kafanya show, si ndio? Lakini bwana, kwa hiyo bwana, twenzetuni bwana, au vipi bwana, tumwangalie, tushangilie, tufurahie, yani tuomboya tupo, we love you because brother. Ila angekuwa si mwenda wazimu nani tusingeenda wala nini, sio issue. Umwe usiumwe, shauri lako. Ama nakosea bana?
Bada Chidi,
Ama nakosea? Haijalishi. Lakini sasa ni Profesa Kudadeki.
Chidi J
Kwa hiyo sisi wote inabidi tuwe, angekuwa ameumwa, hajaumwa, mzima, sisi tuna Professor J unaenda man.
twenzetu. Tunaenda. Yeah, man.
Town alafu. Kwa hiyo watoto watakuwepo, watampa support ni hivyo. Na mimi nimetoa mchaka mchaka, niko na ndugu zangu tunahangaika na sisi pia, tunafanya promotion yetu, ikiwezekana unaweza kushangaa tu mimi sija perform mchaka mchaka, unajua.
Yeah, sure.
Unaweza kushangaa tukaumiza mchaka mchaka, afu tumpigie leo bwana brother bwana Joseph Mbili.
Tampigia baadaye.
Bwana na mimi naweza kushangaa naumiza mchaka mchaka.
Sure.
Yaani kwamba for the first time, umeelewa? Lakini for the love of brother, wale ni kaka zetu, mimi sina maneno. Yaani mimi kwanza nawapenda mpaka basi wale. Mimi hata wao wasiponipenda. Yaani tokee tu Sugu aseme kitu tofauti tu mimi au Jay, nitafurahi pia.
Sawa sawa.
Ushaona point yangu? Tunaona wow.
Yeah, sure.
Lakini mimi nawapenda. Yes, we have love kwao.
Bana, kuna mshabiki wako mmoja anasema bwana Chidi asiondoke hapo bila kusikia tu akiperform mashallah hata verse moja.
Du.
Hata verse moja afu tukaitambulishe mchaka mchaka au vipi? DJ Sadi, you ready?
Yeah.
Umeona ndugu zangu walisema bwana, sikiliza, ule ni wimbo wa nyuma, lakini tunautoa ule.
Yeah. Mhm. Mm. Mhm.
Yani wao wenyewe so, kuna vitu mule tutoa ule.
Mhm.
Sawa bwana. Mwana mfano hapa hapa najua na wewe acha na stori zako.
Mm.
Watu wanazeeka wanasahau. Si umeelewa? Hao ndio naipenda watu wa babu, watu wanazeeka wanasahau. Si umeelewa sijui.
Mhm.
Kwa hiyo yani wao wenyewe tu za bwana tutatoa ile.
Mm.
Usituambie sijui kuna mpya, kuna unajua saa zingine msanii au vipi Omari?
Yeah, sure.
Una madude mapya yani watu unawasikilizisha watu wakaza ngoja kwanza ile. Si umeelewa?
Sure.
Lakini sio kama mimi sijarekodi na madude mapya.
Mm.
Na maproducer nimerekodi nao wengine, lakini Omi nirekodi naye kila siku.
Mm.
Tunakaa tu ndani tunakia bwana, mpiga naingia. Kwa hiyo wao wenyewe tunaanza na ile kwanza.
Mm.
Umeelewa sijui?
Sure.
Kuna vitu mule wacha, yani wacha lile.
Sure.
Sisi so wenda wazimu tuseme ile. Mimi nasema mikono juu. Lakini mimi mwenyewe nikitaka kutoa dude jipya kama hilo mabiti yenu, kama hilo wanapiga
Mm.
sawa, lakini no no no. Wanza bwana tunaanza pale.
Mm.
Then una relax, unatulia.
Mm.
Tutakia tuchosema utatufuatisha sisi. Ukitulia, ukirelax, maana sasa next year unakuja kitu tofauti tena, sasa ndio unakuja sasa nao.
Mm.
Kwa hiyo nimeheshimu sana hao jamaa bwana.
Haina noma Chidi Benzino bwana, mimi nikushukuru sana kwa time yako. Umekuwa ni mtu mwenye love sana na tunaheshimu sana mziki wako. Mziki wako ni mkubwa, na sisi kama wadogo zako, sisi kama ma radio presenter tuna kila sababu ya kupush vitu kama hivi, na ndio maana mimi nilipopata hii kitu moja kwa moja nilivuta waya au vipi?
Unajua bwana, unajua kupigia ule kabla. Bwana, ni kwa kiukweli leo bwana kuna muda fulani nilichoka choka.
Yeah, sure. Mm.
Kasa nimechoka jamani. Akaniambia sasa yule ile muhimu. Unajua yule akuvutia yule kabla tuko wote ndani ya kuvutia.
Sure, sure, sure.
Ya, kwa hiyo
Mm.
kitu ambacho nyinyi hamjui.
Mm.
Nyinyi ndio matupa, yani nyinyi ndio sisi unajua.
Sure.
Alafu usiseme eti hizi nini mitandao nini. No, nyinyi kwanza ndio mna push, ndio mtandao unapokea.
Mm. Sure. Yeah.
So sisi tunashukuru sana na ndio maana tumekuja kwa heshima sana.
Mm. Kabisa kabisa.
Sidhani kama utasema kwamba jamaa alikuja bwana umewaka au kalewa au.
Pana, mimi sina hizo.
No, hata ukisema mpaka nikawa nimewaka. Kwani kuwaka siwaki. Lakini sijawaka.
Yeah.
And maana yake ni heshima, na hata watu saa zingine wanavyoona tumewaka, saa zingine sio mtu kawaka, ni vile anavyoongeleshwa ya vile vitu vinaweza kumuwasha kuliko hata shots.
Mm. Mm. Yeah, sure. Yeah, sure.
Sio, mnanielewa nyinyi? Omari unanielewa?
Nakuelewa vizuri. Mm.
Yaani vile tunavyoongea mnanilewesha kuliko hata ningelewa. Yaani bora ningekuja nimelewa. Kwa hiyo watu wanaona nimelewa, lakini wanaona no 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 no.
Mm.
Tunavyoenda tunakuelekea, unaona baba vipi?
Mm.
Mbona nipoteza tena? Umeelewa sijui.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kijibu unaonekana umewaka.
Mm.
Si umeelewa? Jamaa kawaka. No, unanipoteza. Je, hapa nimewaka?
Hujawaka.
We good.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri tunaomba mashabiki zetu mchaka mchaka tumetoa hiyo hapo.
Mm.
Next tunakuja na project soon, na love kwa kila mtu, love kwa my sweet baby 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 baby.
Mm.
Siwezi tu kumtaja, ana shobo hizo. Kwa hiyo yes, yeah, support sana wadogo zangu ambao ni familia yangu, ndo ndugu zangu wote, na tuko sawa na tunashukuru kwa support, na tutakuja next sasa kwa ajili ya next.
Mm. Mm. Omi, t-shirt naipataje na kofia Dar es Salaam stand up?
Unamwona yule alovaa t-shirt? Sasa
Ni mwenyewe sijavaa, bila shangaa, kwani vipi mimi mbona sina?
yule ndo anapokea hizo oda.
Okay.
Zile t-shirt zinapatikana, kuna mahoodie, manini, kila kitu kinapatikana.
Si vipi hao jamaa?
Bwana, kuna mshikaji hapa kaja kavaa t-shirt ya Dar es Salaam stand up, na ni moja kati ya project nadhani itakuwa kubwa sana kwa sababu ukizungumzia Dar es Salaam stand up, hebu sogeza mic,
Yeye anaweza kuzungumzia. Sogeza mic hiyo uzungumzie t-shirt.
Unaweza kuongea.
ongelea hii hapa.
Kuongea unaweza.
Yeah.
Sogeza ile
Acha
Kuongea
kaka.
kusogezee DJ Sadi hapo.
unaweza.
Kabla hatuja
Kuongea tu anaweza.
Unaweza wewe.
Wewe ongea kusikie.
Okay.
Ya bwana, huyu ndo anajua hii inapatikana vipi.
Okay. Nakusikia mzee wangu.
Ya, niambie brother.
Kama kawa Dar es Salaam stand up za t-shirt.
Ya, Dar es Salaam Stand Up, licha ya Dar es Salaam Stand Up pia tuna t-shirt za La Familia, tuna t-shirt za Mashallah, zote zitapatikana na bado zinapatikana, sisi tunaendelea kupokea oda.
Okay.
Ya, tuna t-shirt za round collar, tuna kofia, tuna mahoods.
Hiyo sasa inabidi ibaki au inakuwaje?
Kama ukinivulia kanzu inabaki.
Akuachie.
Sasa si ndio opportunity hizi?
Ya, yaani
Namba namba.
Eh?
ukinivulia kanzu, hii inabaki bwana.
Eh.
Bwana, t-shirt zinapatikana kwa namba ya simu 0712 69 69 80.
Au sio? Eh. Ndio.
Una press hapo unapata oda yako.
Au vipi? Haina noma.
Yeah.
Rudia tena namba.
Mimi inabidi nipake, nataka nipate kofia na hiyo.
0712 69 69 80.
Kebwe. Hata mimi nataka kuipi.
Anytime ukitucheki unaipata hiyo.
Kwako
Au sio?
Yeah.
sipo.
Basi haina noma. Omi, fanya mchakato nipate kofia kwanza.
Hiyo
Sawa, hamna shida.
Kwa sababu
wewe off, hiyo off, hiyo nanunua mimi. Please, hiyo na nini kofia?
yeah. Hiyo kofia.
Ah, please.
Fanya hivyo tupate mwanangu, kwa sababu bado tupo kwenye
Sawa, hamna shida.
Na mwanetu.
TBC TV kule. Inabidi tuonekane, si unajua project kama hizo zinabidi ziondoke
Hiyo imeisha.
Kabisa kabisa.
na sisi ndio kuzipush wenyewe au vipi?
Sasa umeelewa lakini.
Yaani mumeelewa?
Yeah, kofia nini nini, watu wanataka vitu tofauti tofauti.
Yeah.
Na tumejitahidi na tuna vitu tofauti tofauti na nafikiri tutajitahidi zaidi.
Sure.
Yeah, like tutaka tuweke sisi sio tuweke tu fulana. Naona hawa wako wenyewe wanajua. Kwa hiyo tutaleta vitu tofauti tofauti. Kama hivyo ukitaka kofia, ukitaka nini, si ndio bwana?
Yeah, sure.
Baadaye tujitahidi jinsi.
Bana, kama utahitaji kofia au t-shirt za Dar es Salaam Stand Up La Familia, unaweza ukanicheki hata mimi nikakuconnect moja kwa moja au vipi bana?
Kabisa.
Yeah, namba yangu ni 0679664653 au vipi?
Hiyo imeisha. Au ukafika Magomeni Bwax, Magomeni pale, Bwax Fashion pale kuna duka. Magomeni wapi pale? Magomeni Mapipa, Bwax Fashion pale.
Hebu taja na namba kwanza ya kwako.
Yeah, mimi namba yangu watu wengi wanayo ni 0679664653.
Yes.
Ukitaka t-shirt au vipi za La Familia, kama umeshindwa kumdirect Chidi, umeshindwa kumdirect Omi, ni cheki Msiri hapa, mimi nitakwambia zinapatikana wapi au
Ndo.
Au fika
Yes.
vipi bana?
Magomeni Mapipa, Bwax Fashion.
Yeah. Haina noma basi. Bana brother Chidi, shukran sana for your time.
So, nashukuru bwana tumeenjoy lakini yes nimeenjoy
Au sio?
No.
eh?
Unajua hii da stand up ujue
Ongea kwenye mic hapa.
hii ni kitu kimoja kikubwa sana, na hata yeye mwenyewe bro anaelewa kwamba kuna sehemu tuliwahi kwenda na yeye mwenyewe watu waliwacha, unajua ule uwanja ulikuwa mweupe, watu wanasema vipi, tunamsubiri Chidi. Chidi, tunamsubiri Chidi mwenye daa yake. Umeona? Ilikuwa viwanja fulani vya Mbagala, nadhani unakumbuka. Tulifika kwa tule
Ikawa balaa.
Ikawa balaa.
shida. Kwa kuendea hii brand ambayo umeamua kuitumia sasa hivi,
Na uzuri ni kwamba hata uzinduzi
Yeah.
hata mimi naweza kusema
Mwanzo mimi niwabishia hawa.
na mlaumu
Nikaona mbona Dar es Salaam tena hapa ya nyuma hiyo, kama tuachie hii.
na aisee, ni bonge, yani ni brand kubwa sana.
Hii watu muda wote siku zote dunia yetu ni Dar es Salaam tena. Kwa hiyo tuachie. Yeah, kwa hiyo zinapatikana hizi. Yeah, wacha tuweke hii bwana. Naona watu wengi dunia nzima, sio hapa tu, dunia nzima watu Dar es Salaam stand up chini, hata uimbe nini bwana.
Tutu support. Support bidhaa zetu hizo.
Watu Dar es Salaam stand up, unajua chini Dar es Salaam stand up kwa hao ndio wameona kwa hiyo zipo Saidi zipo full.
Dar es Salaam ni Dar es Salaam tu.
Zipo? Yeah, zipo. Kwa hiyo watu tu yeah.
Basi haina noma. Haina noma bwana. Haina noma bwana. Asante sana Chidi Benz au vipi? Time yetu naona imekata. Tumepiga story nyingi sana leo, tumeenjoy sana kupiga story nawe au vipi bana?
Nyingi sana. Nyingi sana. Mpaka zingine natamani tuongee. Naona hapa tangazo la kambi ya matibabu ya kibingwa chini ya madaktari kutoka Marekani na Tanzania, Aga Khan.
Ndio.
Yeah.
Tanlink.
Yeah, kuziba mishipa ya damu ya moyo, coronary arteries, valve za moyo kushindwa kufanya kazi vizuri.
Yeah. Bwana msikilizaji, nilikuwa na Chidi Benz au vipi kutoka La Familia. Asante sana.
Hawapataje hapo?